Kwa niaba ya familia hii ambayo imeungana, na imani una machache kwa ajili ya maharusi, zungumza nao.
Asante. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama kuhudhuria harusi za mdogo, amini harusi ya mdogo wangu, lakini baraka na jambo kubwa la heri kati ya hawa wadogo zangu, na najiona kama vile ni watoto wangu wa kiroho.
On the mic, MC Kato Kisha.
I'm so happy and grateful to the God. Diana tunaongea sana nikiwa Marekani, mambo mazuri ya furaha. Ninamshukuru Mungu. Hata Ivan tunaongea sana mambo mazuri hata ya furaha. Kwa hiyo jambo kama hili ilikuwa ni moja ya ndoto yangu. Kwa hiyo leo nimefurahi sana. Mimi neno langu kubwa ambalo napenda niwape na ninawapa kabla na hata kuendelea milele, kwamba ndoa ni kitu kizuri na mmefanya maamuzi mazuri ambayo sio tu kwa wazazi au kwa marafiki, lakini mbingu ya Bwana iko very happy kwa kile mlichokifanya.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yaani malaika mbinguni wanafurahi sana, na Mungu awape neema kubwa sana ya kuwa mnakumbuka kutunza ndoa yenu ni kumheshimu Mungu. Yaani na Mungu ndio wa kwanza anaheshimiwa. Kwa hiyo mumwangalie Mungu. Yaani kama unajisikia uko down, lakini kumbuka hili jambo ni la Mungu. Hebu ni muheshimu Mungu wangu. Alafu Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wa kwanza wa kuheshimu ndoa ni nyinyi wenyewe, before everybody.
On the mic, MC Kato Kisha.
Watu wataichukuliaje ndoa yenu ni nyinyi mmeichukuliaje. Yaani kama mtasema mimi watu wanaidharau ndoa yangu, ulianza kuidharau wewe. Watu wanaishambulia ndoa yangu, uli open the door, ulifungua mlango wewe. Kwa hiyo mkaiheshimu ndoa yenu kwa gharama yoyote ile. Mungu akapate kuwa wa kwanza. Usione watu wanafurahi wanacheka ukazania hawapiti pembamba kwa ajili ya ndoa zao, but wamemuinua Mungu. Mungu anakupigania vita yoyote. Hata kama wewe Ivan unasikia kabisa shetani anakusukuma rohoni ufanye kitu fulani, yani mwambie devil you are a liar. Yani umemshinda kiwango kikubwa sana kwa haya maamuzi uliyoyafanya. It's not easy.
On the mic, MC Kato Kisha.
Watu wengi wanadhani wanawake ndo wanakosa waume wa kuoa, lakini mwenye vita ya kupata ndoa ni mwanaume. Wanaume hawajajua. Neno la Mungu linasema apataye mke apata kitu chema na apata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo nani anayepata kibali? Diana, una kibali mbele za Bwana without marriage. Lakini Ivan, marriage imekupa kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo utaona nani ana vita. Yeye ndo ana vita ya kupata mke. Kwa hiyo leo amemshinda shetani, kuzimu inapata shida. Kwa hiyo shetani hataacha kutaka kukurudisha. Kwa hiyo you need to step up. Unamhitaji Mungu. Umuinue Mungu kwa kiwango kikubwa. Yaani pia kuwa proud na ndoa yako, kuwa proud na mke wako. Yaani mke wako muheshimu, muinue, hata kama mtu anasema nini, yaani fight for her.
MC Kato Kisha baby.